Natumai umzima wa afya kabisa, mwanasoka mpenda michezo ambayo unaendelea kufuatilia Asam Sports, na leo tukiwa katika viunga vya New Amani Complex, ikiwa ni mtanango wa kukata na shoka. Leo majira ya saa 2:30 nyasi za Amani zitaenda kusulubiwa kweli kweli, ikiwa ni kwato za mnyama Simba zikiambatana na buti za Azam Football Club majira ya saa 2:30 hapa hapa katika viunga vya New Amani Complex. Na twende tukasikilize tambo za mashabiki, ikiwa ni mashabiki wa Simba lakini pia mashabiki wa Azam wanayapi ya kuongea kuhusiana na mchezo wa leo ambao tunaenda nao. Je, Simba atatoboa ama ni nani ambaye atatoboa? Tukasikilize mashabiki namna gani ambavyo wanaendelea kuzitaga zile tambo zao. Mambo vipi?
Mama safi, sijui vipi za kwako dada?
Safi kabisa, alhamdulillah. Naona umevalia uzi wa Simba, inamaanisha wewe ni mshabiki wa Simba kindakindaki.
Kabisa, yani hujakosea kuniuliza swali hilo, ni Simba.
Ndio, una matarajio gani kwa mchezo wa leo ambao unaenda kupigwa hapa katika viunga vya New Amani Complex?
Matarajio ni ushindi, ingawa ni mchezo ni mgumu mgumu kweli kweli, lakini huu ndio mwaka wa ule msemo unasema ubaya ubwela.
Kwa hiyo ubaya ubwela leo utaenda kudhihirishwa kabisa.
Tunatarajia hilo kwa uwezo wa Mungu, ingawa matokeo yote mwenyewe Mungu ndio mpangaji, lakini kwetu sisi tunatarajia ushindi.
Shukrani sana. Mtazamaji anataka kukujua ni nani na unatokea pande zipi kwanza.
Mimi naitwa Ibrahim, natokezea hapa hapa mtaa hapa hapa kwenye uwanja wa New Amani. Basi ndo niko hapa na hapa ni maskani yangu ya Amani. Mimi
Azam. Kwa kuipa tu asilimia Simba, unahisi leo itaenda kufunga magoli mangapi dhidi ya Azam?
Anzia mbili kwenda juu. Lakini tunatarajia ushindi kutoka kwa Azam. Na tunasema kwamba ubaya ubwela hutomkuta Azam, tuna mwenzio Azam pia naye atakuwa.
Shukrani sana.
Asante dada yangu.
Na mtazamaji wa Asam Sport, ikiwa tunaendelea hapa, tumekutana na shabiki mwingine. Yeye atatueleza ni nani, lakini atatueleza ni shabiki wa timu gani. Mambo vipi?
Alhamdulillah, mshukuru Mungu.
Tunaomba utuambie ni jina lako, unaitwa nani na pia ni mshabiki wa timu gani?
Mimi naitwa M Kazuba, ni mshabiki wa Simba. Naipenda sana Simba.
Kabisa kabisa.
Sana, sio kidogo sana.
Una matarajio gani na mchezo ambao unaenda kuchezwa leo?
Tumefunga 3-3 bila. Mechi ya mwisho ya ligi tumefunga 3-0. Sawa. Sasa hivi tuna timu bora, tuna wachezaji, tuna mchezaji mfano kama Ateba, anaruka juu mpira kama kujua, anashuka nao, anatembea nao, anataka kufunga. Sasa unatarajia kwamba Azam atatokea wapi yani? Hawezi kutoka. Azam akifunga kwa chache sana goli 3, goli 4. Baada ya mechi njoo hapa kwenye libanda la Sunderland utaniambia.
Kwa hiyo twende kwenye utabiri kwa siku ya leo, unavyokiona kikosi chenu namna kilivyo na Ateba ambavyo umemsifia hapa, unaona Azam leo ataenda kufa ngapi huko?
Azam kwa uchache akifunga leo goli 4, goli 3. Ateba peke yake lazima afunge. Kama akufunga Ateba njoo chukua jezi ya bure nitakupa. Wewe kama ni Yanga nitakununulia jezi ya Yanga, na kama ni Simba nitakununulia jezi ya Simba.
Shukrani sana mtazamaji, nimeahidiwa jezi hapa. Huyo ni shabiki wa Simba damu damu ambaye ametueleza haya ambayo ametueleza. Asante sana mheshimiwa.
Na kama uliamini hili nitakupa namba yangu. Baada ya mechi uje nitakupa namba yangu ya simu. Kama Ateba hajafunga goli njoo chukue jezi. Na nitakuachia namba yangu ya simu kuonyesha kwamba yule ni mchezaji mkubwa. Yaani ni mchezaji mkubwa sana. Hakutakiwa kabisa kuja kucheza Afrika huko. Ni kwamba yani amerudishwa kwa anaenda kucheza Ulaya, kaumbwa sana, amekuja huko kwa hisani tu kufanya hisani.
Kwa jezi nayo leo.
Kabisa utapata jezi bila hiana yoyote utapata.
Asante sana.
Karibu.
Okay, mtazamaji wa Asam Sports, na hapa tupo na mshabiki wa Azam na yeye atatueleza ni nani, lakini pia atatueleza ni namna gani anavyoishabikia Azam. Anaonekana ni mshabiki wa Azam kindakindaki, lakini acha tukamsikie mwenyewe. Vipi kwanza harakati,
Safi, tunashukuru Mungu. Kama hivi unavyoona harakati inaenda vizuri. Tumekuja kuchukua pointi zetu tatu huku.
au sio? Mtazamaji anataka kujua jina kwanza, unaitwa nani?
Jina langu naitwa Ija Amadi Jumanne Mwanomboza.
Mshabiki wa Azam damdam
Ndaki ndaki tangu 2004.
kabisa. Unauzungumziaje mchezo wa leo ambao unaenda kuchezwa ndani ya viunga vya Amani katika majira ya saa 2 tu hapo,
Mchezo utakuwa mzuri, sitaki kukuficha. Timu zote zina upinzani. Kwa hiyo muhimu dua kwa washabiki wa Azam wajitokeze kuisupport timu yetu, na jezi kama unavyoziona waje wavae kwa wingi, siogope, tuko vizuri. Anakufa mtu leo.
au sio? Na tumeshuhudia, tumezoea kuona Azam anapokuwa kiwanja cha nje ya nyumbani kidogo kwake inakuwa changamoto. Vipi kwa upande wa leo katika viunga vya New Amani Complex? Unamtabiria leo atakufa ngapi?
Yaani tunamruhusu, yani tunamuonea huruma kwa sababu naye mkubwa mwenzetu. Na leo tukampiga 2-1, akiita masiara anapigwa 3. Lakini 2-1 muhimu au 2-0. Kufungwa anafungwa leo Simba kivovote. Kwanza leo kumchunga sana Feitoto. Yaani waangalie sana Feitoto kwa sababu huku ndo nyumbani, afu leo amchunge kweli kweli. Anamna hajafunga Simba.
Asante sana.
Pamoja.
Okay, mtazamaji wa Asam Sports, Shangwe na nderemo zimekuwa ni nyingi, tambo zikiwa kwa upande wa Simba, lakini kwa upande wa Azam. Huku upande wa kulia kuna mshabiki wa Simba, lakini upande wangu wa kushoto kuna mshabiki wa Azam. Ngoja nao tukasikilize tambo zao. Mambo vipi?
Poa fresh.
Jina fresh kabisa. Jina lako mtazamaji anataka kujua unaitwa nani?
Jina naitwa Karimu Hassan.
Ni mshabiki wa Simba damdamu?
Damu damu kabisa.
Damdamu. Kwa vipi kwa upande wako, mambo vipi?
Ya, mambo ni fresh, niambie dadangu.
Mtazamaji anataka kujua jina lako kwanza.
Jina langu naitwa Mustafa Hamisi Mohamed.
Ni mshabiki wa Azam.
Mshabiki wa Azam kindakindaki.
Okay, tuanze kwako wewe mshabiki wa Azam. Kwanza mchezo wa leo unamna tu unavyouangalia dhidi ya Simba, utaenda kutoboa kweli?
Ya, natoboa 3-0 napata leo.
Au sio?
Ni serious yani, napata 3-0 leo. Yaani ni ushindi mnono sana. Nakubali sana.
Ni kweli ataenda kupata tatu?
Atoboe huyo, atoboe, mimi nampiga 4 huyo.
Kwa nini sasa?
4-0, hana kipaji hiko cha kunifunga mimi. Mlangoni pale kama la moto ule spider. Atoboe huyo.
Tuende kwenye utabiri. Unatabiri tayari umeshasema kwamba mnaenda kufunga 3-0, lakini jamaa huyo ameshakukaushia kwamba hamwendi kufunga. Unaizungumziaje Simba ya mara hii ambayo mnaenda kukutana nayo?
Simba ya safari hapa tuiogopi kwa sababu tushaitoa na usajili mpya tunao, yani kila kitu tunacho, umeona? Tunajiamini sana leo. Leo wanapigwa 3-0 hawa.
Kipi kinachokufanya ujiamini zaidi katika kikosi chako?
Kikosi changu kwanza ni kizito sana, yani kipana. Yani hata ukiangalia kipo vizuri sana.
Lakini sasa kwa upande wa Simba tumezoea mara nyingi akikutana na Azam katika hii misimu ambayo imepita anakuwa kidogo analala. Vipi kwa siku ya leo Simba ataenda kulala kweli?
Sasa hivi Simba kuna vijana wazee kina Saido hapo wameenda kwao. Sasa hivi kuna vijana pale. Lazima tutoboe. Yeah.
Na vipi kwa upande wako Azam leo mchezaji gani ambaye una uhakika huyu ataenda kufunga goli?
Yaani leo naweka 100% Faisal Salum Toto yupo kwao Zanzibar, kwao lazima wapige goli, uwanja wake hapa huo. Ashazoea, ashajulia wapi anapitia, afu anapata magoli, umeona? Leo ana goli 2 Faisal. Najiamini kwa hiyo kwa sababu yupo nyumbani kwao leo.
Aya, sasa nataka niwachonganyishe nyinyi kama washabiki kati yenu hapa tunaweka mstari. Hebu mwambie kitu gani ambacho kinachokufanya zaidi ujiamini katika kikosi chako ambacho wewe lazima utishe.
Aha, yani huyo hapa kwanza walinzi wake wa nyuma wale. Walinzi wake wa nyuma. Kuna akikutana na Faisal tu wale walinzi wanaogopa, wanatetema tu, umeona? Kwa hiyo Faisal anapita mapema sana kupiga goli. Njoo hivyo tunajiamini na hivyo.
Na wewe kitu gani ambacho kinakufanya ujiamini zaidi katika kikosi chako siku ya leo cha kuwatisha Azam?
Mimi najiamini na ukuta wangu wa Eriko. Atoboe mtu. Kuna nani hapa Chefondo Maloni, katikati kuna ngoma pale, atoboe. Kwanza wanaishia kati tu. Hata kwenye dia wavuki hawaingii. Wanacheza kwao tu, kwangu hawafiki. Na wakifika mshale upo.
Basi asanteni sana.
Poa, sisi tupo pamoja.
Haya, poa.
Aya, asanteni sana.
Kazi njema.
Okay. Na mwanasoka ambaye unaendelea kufuatilia Asam Sports tukiwa katika viunga vya Amani New Complex kama nilivyokuambia hapo awali, na umetoka kuzisikia tambo kutoka kwa washabiki wa Simba, lakini pia tambo kutoka kwa washabiki wa Azam. Na mtanange huu utaenda kupigwa majira saa 2 usiku katika viwanja hivi hivi vya New Amani Complex. Mimi sina la ziada hadi hapa, nikwambie tu mtanange mzima tutakuletea matokeo hapa hapa ndani ya Asam Sports, lakini niliyekusogezea kukujuza yote haya, lakini pia kuona tambo hizi za mashabiki, bali ni mimi Sport Lady wako Rehema Shaibu Rebela, jezi nambari 10 mgongoni kwangu ikiendelea kusimama imara. Lakini shukrani zangu za dhati nizipeleke kwa director wangu ama cameraman wangu Saidi, ndio ambaye amenifanya leo hapa umeweza kushuhudia yote haya niliyekusogezea. Hadi muda mwingine nikwambie kwa heri, nikutakie tu maandalizi mema ya kufuatilia mtanange huu ambao unaenda kujiri hapo usiku siku ya leo hapa hapa nyumbani Zanzibar.